Wakazi wa mtaa wa Nazareth kata ya Mji Mwema huko mkoani Njombe wamekitupia lawama kiwanda cha maziwa kilichopo jirani na makazi yao kwa kuruhusu harufu kali ya maji taka kutoka kiwandani hapo. Taarifa zaidi na Emmanuel Kalemba.
Wakazi wa mtaa wa Nazareth wamelalamikia kuwepo kwa harufu kali inayodaiwa ni maji taka yanayotoka katika kiwanda cha maziwa kilichopo jirani na eneo wanaloishi.
Usiku na mchana mtu unavuta hii harufu. Ilibidi uishi miaka 40, unaishi miaka 25. Mtoto ukashika mimba hadi ukajifungua, mtoto anashinda katika haya mazingira na hii harufu. Mwisho wake ni nini? Unamwafect mtoto.
Hii hewa tunayoivuta changamoto zake zinakuwa kwa baadaye sana. Kwa hivyo kwa mfano kama watoto, unaona watoto wanapita pita humo, wanapopata hiyo harufu kidogo inaathiri kwa kweli.
Mwenyekiti wa mtaa wa Nazareth anaeleza namna wanavyowasaidia wananchi kutatua kero hiyo.
Kwa kweli shughuli iliyopo sisi ni kufuatilia muda hadi muda kuona nini kinaendelea, ili ndani ya miezi mitatu, kwa sababu miezi mitatu sio kwamba miezi mitatu siku ya mwisho wa mwezi wa tatu ndio wanafanya kazi, ni lazima katikati tuangalie hatua anazokuwa wamefikia, ili pengine ukiona hatua hii inayoenda haiwezi kukamilika ndani ya miezi mitatu, tuchukue uamuzi mwingine.
Meneja uzalishaji wa kiwanda cha maziwa Kamtande Sikaluanga anajibu ni kwa nini wanaruhusu hali hiyo kutokea.
Kuepukana na kero hiyo ambayo watu wanaiongelea ni kwamba tulishaanza kuchukua hatua nyingi kabla hata ya wao hawajaanza kupiga kelele. Kwa mfano kama sasa hivi tulitafuta eneo kwa ajili ya kutibu maji taka ambalo ili eneo liko umbali kama kilomita 2 kutoka hapa kiwandani, ambao tumeshapata eneo kwa kushirikiana na wenzetu wa halmashauri. Tuliwahusisha ili watupatie eneo kwa ajili ya kutibu hayo maji taka.
Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.